Lote likiingia moyoni, unaanza kuchukua hatua na kulifanyia kazi. Na ndiyo maana baada ya kuhubiriwa Injili, ukaliamini neno la Mungu likaingia moyoni, ukaingia kwenye toba. Hebu sema nikaingia kwenye toba. Sio toba ya kinafiki, toba ambayo uliifanya ilikuwa ni ya kumaanisha, kwa sababu ndiyo maana ilikuzalia matunda, ukaacha kuendelea kule, ukatii kile ulichoambiwa na mwalimu wako, mpaka leo unaendelea. Sema amen. Sema tena amen. Na ili mtu afanye toba ya kweli, lazima mbele yake yawepo mambo matatu. Cha kwanza, lazima hiyo akili ielewe juu ya kile unachofundishwa au juu ya kile unachohubiriwa. Yaani akili yako inaelewa kwa habari ya dhambi unayoifanya, kiwango ambacho huwezi kuvumilia. Jambo lingine la pili, lazima sasa uhuzunike. Kuna huzuni inaingia moyoni baada ya kumeelewa juu ya dhambi unayoifanya, inakuzalishia huzuni. Ile huzuni inakupeleka kwenye toba. Mahali pengine maandiko nasema huzuni iliyo namna ya Mungu huleta toba. Halafu jambo la tatu, ili toba ikamilike, utashi. Utashi ni maamuzi. Hapa ndipo pagumu sana, kwa sababu unapoamua kutubu, kuacha aina fulani ya dhambi, Mungu anakuwa pale, shetani pale, kwa sababu kuna gharama zinazoambatana na kuacha ile dhambi. Saa nyingine piga hesabu, umepangishwa, labda tufanye shughuli yako ilikuwa ni ya kuuza baa, yani wewe una baa ndizo zinazokufanya usomeshe watoto, ndizo zinazokufanya ufanye maendeleo ya hapa na pale. Inapofikia hatua ya kuamua kutubu toba ya dhati, unawaza inabidi nifunge baa, watoto walioko kwenye shule za private nitawasomeshaje? Shetani anakunongoneza na kuambia usiendelee, acha, watoto wako watarudi, utakosa ada za kulipa. Kama ni mwanamke ulikuwa umepangishwa na mwanaume, umeamua kuokoka, unajua kabisa lazima niachane na huyu mwanaume. Shetani anakuambia utaishije sasa, huyu ndiye aliyekuwa anakuhudumia. Kwa hiyo kuna mvutano, Mungu anakuhitaji na shetani anakuhitaji. Unapochukua hatua ya kuamua kabisa kwenda kama ulivyo, hapo ndipo toba ya kweli inapokuwa imefanyika. Sema amen. Sema tena amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila ya hivyo tutakuwa na toba za uongo uongo. Bila hivyo imani yako bado haijaingia moyoni. Hiyo ni aina ya tatu. Aina ya nne, kwa faida yako ufahamu. Aina ya nne inaitwa imani ya kuhamisha milima. Imani ya kuhamisha milima. Mahali pengine Biblia inasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Imani hii ya kuhamisha milima ni imani ya karama inayoingia ndani ya mtu, inayomwezesha kufanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Hii ina sifa kubwa tatu: haina mashaka wala haijui kutokuwezekana. Ni kwamba yote yanawezekana. Imani ya nne, hakuna kutokuwezekana, haina shaka yeyote, inamwamini Mungu kama alivyo, kwamba Mungu amesema. Maana kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 19, Biblia inasema Mungu si mtu hata aseme uongo. Akisema ataponya, ataponya kweli. Haina shaka juu ya kile ambacho Mungu amesema. Akisema amesema. Unajua wengi tunaomba na mashaka mashaka. Muda mwingine hatuamini kama Mungu anafanya. Tamani kuona mambo makubwa. Tamani kuona mambo makubwa yanatokea katika utumishi wako. Tamani kuona viwete wanatembea katika utumishi wako. Sema tena amen. Sema tena amen. Imani ya tano iko kwenye tunda la Roho. Kiingereza wanaita faithfulness. Imani inafikia hatua sio kitu cha kutafuta, inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Ukitamka vitu vinatokea, kama vile Paulo Aliposhindana na Elima mchawi, alisema kuanzia sasa uwe kipofu. Hakuhitaji kutafuta imani, alizungumza tu, kwa sababu imani ilikuwa ni maisha yake, ilikuwa ni sehemu ya maisha yake. Unatamka vitu vinatokea. Leo kuna kitu kimepungukiwa ndani ya kanisa. Hofu ya Mungu imeondoka kwa sababu hivi vitu vimepungua. Kwa sababu ukiona mtumishi, nimemwamuru mtu aliyekuwa anachezea habari za Mungu akawa kipofu, kesho lazima utakuwa mtii. Utaogopa, sema hapa Mungu yupo, lolote laweza kunipata. Sikiliza nikwambie, hofu ya Mungu haiji kiwepesi. Kisoma Matendo ya Mitume, baada ya kuwa Anania na Safira wamezungumza uongo, wakaona yaliyotendeka pale kanisani wakafa. Biblia inasema hofu ya Mungu ikatawala. Kilichowafanya muogope Mungu ni nini? Kwa sababu ya matukio walioyaona, wakasema kumbe sio mahali pa mchezo. Na kuna wengine wanapokuja kanisani wanafikiri ni sawa na nyumbani kwao. Nasema hapa sio mahali pa mchezo, sema amen. Hapa sio mahali pa kuchezea, sema amen. Kwa sababu gani? Mtu anapoona Mungu amefanya jambo, viwango vyake vya imani vinapanda, na Roho Mtakatifu analitafsiri jambo lile moyoni mwake na kumwona Mungu ni wa kuogofya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende sasa, tuko kwenye namba 3 pale. Roho Mtakatifu ndiye anayetuzaa kiroho. Kwa hiyo ili mtu azaliwe kiroho, lazima ile imani anayohubiriwa ihakikishe inaingia moyoni. Kisha ingia moyoni akachukua hatua hizo, ndipo Roho Mtakatifu anapomzaa mara ya pili na kuingia kwenye familia ya Mungu. Sema tena amen. Namba 4, Roho Mtakatifu hutufariji, anatutia moyo pale tunapopita katika mazingira magumu, katika majaribu mbalimbali. Muda mwingine unapopita kwenye majaribu, hata ndugu zako katika Bwana huwa hawaelewi. Ukishafikia hatua hata ndugu zako katika Bwana hawaoni kama kuna mahali unapita, hata kama umewaelezea, ujue hilo lako, usilalamike. Nasema usilalamike, kwa sababu ili liwe jaribu kwako, lazima ifikie hatua watu wote wakukimbie, ubaki wewe. Saa nyingine kama ni mke, hata mume wako anaweza sikuelewe katika jambo hilo, unabaki wewe na Mungu. Muda mwingine anataka umjue, anataka kupandisha viwango vyako vya imani. Kama ni mume, muda mwingine mke anakaa pembeni. Kuna kipindi cha maisha ya upweke, somo gumu kidogo. Kuna kipindi, kuna maisha ya upweke, unabaki wewe na Mungu. Kama una mke kama mimi, unakuwa kama mtu ambaye hana mke, unabaki wewe na Mungu. Na kama una familia, familia yote inakuwa kinyume kabisa na wewe. Katika vipindi vigumu unavyopita vya namna hiyo, pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu ni vigumu kuendelea katika imani, ni vigumu kuendelea katika maisha ya wokovu. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ni ya maana katika maisha yetu, kwa sababu inatuvusha katika mambo magumu, inatuvusha na kutuwezesha kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Sema amen. Sema tena amen. Utaandika Yohana 3:3 mpaka 5 na Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11. Sasa naona muda wangu unasonga, angalau nisogee mbele kidogo ambako tulishia jana. Wengine mtawaangalia walioandika notes zao jana. Juzi. Roho Mtakatifu hufundisha, ili sikulizungumza juzi. Roho Mtakatifu hufundisha. Roho Mtakatifu hutufundisha kwa namna gani? Kwa mtu aliyeokoka, hata kama hujajifunza neno la Mungu sana, Roho Mtakatifu anakufundisha. Mimi kuna kitu kinachonishangaza nyakati za leo. Unakuta mtu ameokoka, anadai amekiri kwenye uokovu mbele ya hadhara, lakini anavyovifanya vinakuwa vieleweki sana. Mimi wakati nimeokoka nilikuwa ninapenda, kabla ya kuokoka nilikuwa napenda nyimbo aina ya blues.
Nyimbo aina ya blues zile za taratibu za kizungu. Na nilikuwa napenda bongo flava kusikiliza. Sikuwa nimejifunza maneno ya Mungu, ila ndani mwangu ilianza kukataa mapema. Na kila nikiweka ndani yangu nasikia, yani moyo wangu haupokei. Nisipoenda kwenye ibada moyo wangu unaumia, afadhali hata aliyepigwa na fimbo. Kwa hiyo ili niwe na amani ni mpaka pale ambapo ninaenda ibada. Nakumbuka nilikuwa nafanya biashara za matikiti. Naendesha kutoka nachukua matikiti Boko naenda kuuzia Kinondoni mpaka Jangwani kule. Lakini naomba nikwambie, yani siku ya kipindi kama sijafika nilikuwa nakosa amani. Inanilazimu angalau hata kama nimechelewa nikutane nao, wao wanatoka pata amani. Sasa wawezaje kusema na Roho Mtakatifu halafu usipofika kwenye ibada au ukichelewa ukawa na amani? Hiyo ni amani ipi? Maana kibiblia kuna aina nne za amani. Ni ipi kati ya hiyo? Kwa sababu kuna aina nne za amani. Aina ya kwanza ya amani inaitwa amani ya kibinadamu. Aina ya pili ya amani inaitwa amani ya dunia hii. Hii amani ya kibinadamu ni ya namna gani? Hatuna muda wa kusoma maandiko, zipo. Unasema labda unaalikwa kwenye kalamu ya mtu anayetolewa kuwa mwali. Unasema hii walokole sio sahihi, hii 40 walokole si sahihi. Sasa majirani zangu watanihesabu vipi? Ili niendelee kuona amani nao, nisipoenda nitaonekana mbaya. Kwa hiyo unaenda nao ili uwe na amani nao hata kwa dhambi. Hii inaitwa ni amani ya kibinadamu unayoitafuta. Amani ya dunia ni mpaka ulindwe. Rais bila kuona maskari wamemzunguka huwezi kuwa na amani. Kuna level nyingine ukifika kiuchumi, ili uwe na amani na ulale usingizi mpaka uwe na Masai au mlinzi anayelinda kwenye makampuni ya security ndipo uwe na amani. Amani ya aina ya tatu, amani ya shetani. Kuna mtu unasikia kabla hajavuta sigara kwambia sina amani, moyo unaenda mbio. Na kuna wengine shetani amewavaa zaidi pasipo kufanya uzinzi na wanawake wanne watano, au mwingine kufanya uzinzi na wanaume kadhaa, hawezi kusikia amani. Hii ni amani ya shetani. Amani iliyo sahihi inaitwa amani ya Kristo, iamue ndani mwenu. Vijana wanasema, anakutana na kijana wa kiume ambaye hajaokoka, anasema nina amani kwa naye. Amani ipi? Ipi? Amani ya Kristo haiwezi kuwa nje ya neno la Kristo. Amani ya Kristo haiwezi kukuongoza kinyume na neno la Mungu. Amani ya Kristo itakuongoza sawasawa na neno la Mungu. Sema amen. Sema tena amen. Sasa mtu kwa kutokujua, nasikia amani, huyu ndo mtarajiwa. Sikiza nikwambie, mahali ambapo tunaweza kwenda kumkosea Mungu, hata kama ni ndugu yangu, lazima mipaka iwepo, kwamba katika hili niko tayari kwa lolote. Wengi wana uokovu ambao hauna majaribu kwa sababu wamecompromise Ukristo. Kucompromise ni Kiingereza, labda Herode atanisaidia Kiswahili. Kucompromise ni kama kutafuta ukombozi. Yaani ukombozi na wenyewe bado ni msamiati, Kiswahili chake tutumie Kiswahili gani? Compromise. Yaani kutafuta ukombozi ni kutafuta, yani kutafuta jambo ambalo, kutafuta ukombozi, yani tuendane, nitafute, yani kufanya jambo ambalo litaka, jambo ambalo halitaleta makwazo kati ya mimi na wewe. Compromise. Askofu akirudi atatupa tafsiri nzuri. Kiswahili chake naona nimekikosa, sio compromise. Yani unatafuta kuwa na amani na mtu mahali pasipokuwa na nini? Na amani. Unajua kabisa wajibu wangu natakiwa kufanya hivi. Sasa kwa kuwa huyu asijisikie vibaya, una compromise. Manake unayafunika. Kiswahili kingine nasema funika kikombe kwa mgongo. Kwa nini?
Unaona? Yaani unajua hili sio sahihi. Sasa hili niendelee kuwa na amani na huyu, unaachana nalo ile, unaendana na vile anavyotaka yule. Ukristo sio hivyo, wala wokovu sio hivyo. Na Bwana tusaidie tusicompromise wokovu wetu katika jina la Yesu. Kwa nini nguvu ya Roho Mtakatifu ni ya maana ndani ya maisha ya mtu? Ni kwa sababu asiye na Roho Mtakatifu, maandiko yanasema si wake. Asiye na Roho Mtakatifu si wake. Andika, asiye na Roho Mtakatifu si wake. Warumi 8:9. Warumi 8:9. Asiye na Roho Mtakatifu si wake. Kipimo kinachokuonesha kwamba una Yesu, lazima ujithibitishe kwamba ni kweli Roho Mtakatifu yupo ndani. Maana mahali pengine katika Yohana 14 mstari wa 16 anasema anashuhudia pamoja na roho zetu. Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na anashuhudia pamoja na roho zetu. Manake lazima akuthibitishe kwamba wewe hakika ni mwana wa Mungu. Sasa kama Roho Mtakatifu si wako, asiye na Roho Mtakatifu si wake, wewe wa nani? Wa shetani. Ukifa, kwa sababu njia kwenda mbinguni ni mbili tu, kunyakuliwa na kufa. Huo ndio ukweli. Tunapofiwa na ndugu zetu katika mwili tunaliaga sana, kwa sababu hata Yesu alilia machozi wakati rafiki yake amefariki Lazaro. Lakini Biblia inasema heri wafao katika Bwana wapumzike tabu zao. Dunia hii ni tabu. Aliye na hela huweza kufikiria na raha, kumbe ni matatizo tu. Kadri unavyoendelea kupanda kiuchumi na changamoto zinazidi. Kumiliki hela, mtu anayemiliki pesa usifikiri na moyo kama wa kwako, ana moyo mzito, anakutana na mambo mengi. Yaani unaona mtu anamiliki hela milioni 50 bado ziko vile vile, afilisiki, unachukulia sawa. Sio rahisi kama unavyofikiri, vinginevyo wote tungemiliki. Kubaki katika level ile kuna changamoto nyingi za kutosha. Mtu mmoja akaniambia hela zipo, ili ukitaka kuzimiliki ondoa woga, ondoa woga. Akaanza kunipakulia, na huyo mtu nikimwangalia anazungusha si chini ya milioni 500. Kwa hiyo ndugu zanguni, Roho Mtakatifu ni wa msingi sana. Umuhimu wa Roho Mtakatifu. Andika tena, Roho Mtakatifu huongoza. Utaongozwa na nini kama una Roho Mtakatifu? Kwamba jambo hili unalolifanya ni sawa au si sawa. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Roho Mtakatifu huongoza ili tuone matokeo ya kimungu katika kanisa la Mungu. Lazima tukubali Roho Mtakatifu atuongoze. Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Biblia inasema hivi: lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali no, 14 14 14 nasema hivi: kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kanisa la Mungu, kiongozi mkuu anatakiwa awe Roho Mtakatifu. Anatuongozaje sasa Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu hawezi kutuongoza nje ya neno la Kristo. Atatuweka kwenye neno la Kristo. Lakini Roho Mtakatifu anatuongozaje? Kuna mahali pengine hatuelewi. Sikilizeni, kinachotuua sisi makanisa ya sasa hivi, kinachotuharibu, hatumpi Roho Mtakatifu nafasi. Taratibu zetu tunaziheshimu kuliko Roho Mtakatifu, kuliko aliyeachiwa kanisa. Sikiliza, watumishi wote wa Mungu sisi ni watumwa. Hebu sema, mimi ni mtumwa.
Neno mtumwa katika lugha ya Kiyunani linaitwa doulos. Hivyo kama ya mtumwa yule aliyekuwa ananunuliwa na wakoloni. Mtumwa anafanya kila anachoamriwa na bwana wake. Sasa aliyeachiwa kanisa ni Roho Mtakatifu. Tunapokosa kumpa nafasi anashindwa kutuongoza. Kwa nini? Kwa sababu ukikubali nikuongoze, lazima nikupe muda wa kusema na wewe unipe muda wa kusema. Lazima ifikie hatua tunapoingia kwenye maombi tufanye maombi ya kuzama. Ukishaingia kwenye maombi ya kuzama, unahama katika ulimwengu wa mwili, unaingia kwenye ulimwengu wa roho. Unabaki unasahau habari za mume, za biashara, unabaki peke yako wewe na Mungu. Kuna mahala lazima tusikie Roho Mtakatifu anasema nini. Atasemaje Roho Mtakatifu wakati sisi hatutaki kumpa nafasi? Saa nyingine tunataka ibada tuimalize dakika 2 3 imeisha. Lazima Roho Mtakatifu tumpe nafasi. Tunapoingia kwenye maombi tukazama, tukahama kutoka kwenye ulimwengu wa mwili huu tukaingia rohoni, ukabaki unajiona wewe uko peke yako, mawasiliano ya biashara na hasara zako kazisahau, ikafikia hatua mawazo uliyokuwa nayo ya kazi fulani au ya mtu anayekudai kahama, ikafikia hatua ukajiona peke yako kati ya wewe na Mungu. Hapo ndipo Roho Mtakatifu anapotawala sasa. Sema amen. Sema amen. Sasa kuingia level hiyo sio mchezo, kwa sababu kuna majaribu pia ya maombi. Yaani sio majaribu tu, kuna majaribu yenye, yaani unapoingia kwenye maombi unakutana na majaribu mengine yanayoitwa majaribu ya nini? Ya maombi, kwa sababu shetani anajua mtu asipozama hawezi kupokea. Mtu asipozama atabaki na mawasiliano ya kawaida. Ni ndiyo maana kuzama ni kazi, sio kazi nyepesi. Kujimimina mbele za Bwana ni kazi. Taratibu za kidini au za dhehebu tulionalo, lakini huwezi kuzama kwa viwango ambavyo Roho Mtakatifu anakusudia kuzama. Na lazima ifikie hatua, inafikia hatua lazima tusikie anasema nini. Hakuna mwanadamu anayejua kesho wala baada ya dakika mbili mbele. Hakuna mwanadamu yeyote anayejua ndani ya sekunde mbili kinatokea nini. Kuna watumishi wengi wamefariki wakiwa wanahubiri kama hivi. Angejua asingepanda. Angejua asingepanda. Kwa nini tunahitaji maongozi ya Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu yeye anajua yote. Sema amen. Sema amen. Roho Mtakatifu anasema. Hebu sema Roho Mtakatifu anasema. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 10. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 10. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Habari za Stefano na huyo Roho aliyesema naye. Kupitia andiko hili tunajifunza na kuelewa kwamba Roho Mtakatifu anafanyaje? Anasema. Roho Mtakatifu anaposema na wewe, hauendi kwa kupapasa, unaenda ukiwa na uhakika, kwa sababu ni Roho Mtakatifu amesema, na hawezi kusema uongo. Alilosema ni amini na kweli. Maana kuna wengine hata tuelewe, tunapoomba tukahitimisha sema katika jina la Yesu amen, maanake amini ni kweli limetendeka, kwa maana ya kweli ya kimungu ambaye si mtu hata aseme uongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu tukimpa nafasi ya kusema atatuongoza vizuri. Unajua ni raha sana au ni mzigo sana pale unapomtumikia Mungu au unamuomba daima, alafu yaani usikie akisema na wewe.
Yaani inafikia hatua hata maombi yenyewe yanakuwa ni mzigo. Sasa unaona kama vile unaomba Mungu ambaye hasikii sasa. Wakati Biblia ukisoma ni Mungu anayejibu. Tuna mifano mbalimbali ya watu ambao wamejibiwa na Mungu. Sasa unapoomba mwaka mwaka huoni majibu, huoni majibu, nafikia tu nafsi yako inainama sasa. Inainama. Ukiambiwa maombi unakuja kwa kujivuta kama mtu aliyechoka. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anaposema au Mungu anaposema na wewe baada ya kuwa umeomba, unatiwa nguvu ya kusonga mbele, unatiwa nguvu kuendelea katika maombi. Sema tena amen. Sema tena amen. Ndio maana Daudi kwa kulijua hilo alimwomba Mungu baada ya kuwa ametenda dhambi, akasema usiniondolee na roho yako mtakatifu. Kwa nini alisema usiniondolee roho yako? Alijua ni kitu chenye thamani sana, kikiondoka Daudi atabaki kama Daudi, atabaki kama binadamu wa kawaida, kama watu wengine. Unafikiri Daudi akiwa anachunga ng'ombe wale kondoo wa baba yake wa mzee Yese, anakutana na simba anataka kuchukua mwana-kondoo, anaenda kumnyang'anya. Alimnyang'anya kwa nguvu za kawaida? Alikuwa na nguvu, hazikuwa nguvu za kawaida. Daudi ni mtu ambaye amepambana vita vingi sana katika maeneo yote ambayo ameshinda, hakushinda kwa nguvu zake. Roho Mtakatifu ndiye aliyemsaidia. Akajua Roho Mtakatifu akaondoka maishani mwangu, akaondoka, mimi nabaki si kitu, si chochote. Ndio maana alipoingia kwenye uovu alimsihi Mungu asimuondolee Roho Mtakatifu. Tusome kitabu cha Zaburi sura ya 51 mstari wa 11. Zaburi sura ya 51 mstari wa 11. Biblia inasema usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Usiniondolee, usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Daudi alimsihi Mungu asimuondolee Roho Mtakatifu. Ukisoma kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, hakuna aliyefanikiwa katika jambo lolote la kimungu au lolote pasipo kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Akina Samson tunawaona Roho Mtakatifu alipokuja juu yao ndipo walipofanya mambo makubwa, ndipo walipoweza kupigana na Wafilisti na kuwashinda. Sasa katika ulimwengu wa roho tuna mashetani mengi, ungefunuliwa katika ulimwengu wa roho, mashetani tuliyopishana nayo, namna ambavyo yanatafuta kukuangusha na kuambia, yani ungeomba maombi kama ya Daudi kwamba usiniondolee Roho Mtakatifu. Vita tuliyonayo ni vita kubwa sana. Jana nikiwa nimetembelewa na rafiki yangu mmoja, akaniambia tangu niokoke wale niliokoka nao wengi wameanguka, wameshindwa kuendelea na wokovu. Sikilizeni niwaambie, aliyeanguka usimcheke ukafikiri ni mjinga. Muombee, muombee. Nasema kwa nini nasema muombee? Tangu ulipookoka ukaendelea kudumu katika wokovu mpaka unakufa na wokovu, sio jambo rahisi, linahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia mahali pengine inasema ajiziniaye amesimama angalie na asianguke. Lile neno la kuanguka linaitwa apostero kwa Kiyunani, hapo msingi, stero, kuanguka. Yaani kuanguka msingi eneo la Mungu, lazima utembee katika mapenzi ya Mungu. Sasa unapotoka kwenye mapenzi ya Mungu inaonekana umeanguka, sawa na nyumba inayojengwa. Ukuta unapofika mahali hapa, ukidondoka, maanake umetoka kwenye msingi, maanake hakuna mwingine anayeweza kupandisha tofali tena juu yako, umeondoka. Kwa hiyo ili urudi, lazima urudi pale pale kwenye nini? Kwenye msingi ndio uanze. Na naomba nikwambie wewe ambaye umekaa kwenye wokovu muda mrefu, umepata neema ya kujifunza, ikafikia hatua viwango vikakushinda na ukaanguka, ni rahisi kwa mtu ambaye hajaokoka kuokoka kwa kikawa rahisi kuliko wewe uliyewahi kukaa kwenye wokovu kurudi tena kwenye wokovu. Wafanyabiashara wanasema hivi, ukiwa na mtaji mdogo ni rahisi kupanda kufika mpaka kuwa bilionea, lakini kama Jina la Yesu. Kuna maneno matatu ambayo yanatumiwa kwenye Biblia kwa habari za Roho Mtakatifu. Maneno tofauti matatu yanayotumiwa katika habari za Roho Mtakatifu ambayo nataka tuyaangalie. Jambo la kwanza ni kujazwa. Hebu sema kujazwa. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4, Biblia inasema wote wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hili neno kujazwa ndio maana inaitwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Maana yake ni kuzamishwa kwenye nguvu za Roho Mtakatifu. Hebu sema ni kuzamishwa kwenye nguvu za Roho Mtakatifu. Hii ni aina ya kwanza ya neno linalotumika wakati nguvu inapokuwa imeshuka. Maana unajazwa, unazamishwa kwenye nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana inaitwa ubatizo. Ubatizo wengi mnajua kwamba ina maana ya kuzamishwa. Neno lingine la pili linalotumika ni kujaa. Hebu sema kujaa. Sema kujaa. Kujaa imeandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 8. Tutalisoma. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 8. Biblia inasema, na Stefano akijaa neema na uwezo. Neno uwezo ina maana ya nguvu. Alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Kilichomfanya Stefano afanye ijabu na ishara na maajabu katika watu ni kwa sababu alikuwa amejaa neema na nini na uwezo, maanake na nguvu. Nguvu. Kujaa maanake nini? Umejazwa ndani ya nguvu za Roho Mtakatifu, maanake unabaki umejaa, haupungui. Unabaki umefanyaje? Umejaa, haupungui. Unabaki katika level ile ile, hamna kushuka. Unapotembea katika ujazo ule ule, umejaa, hamna kupungua, utaona ishara na maajabu zinatokea katika utumishi wako. Utaona ukitamka vitu vinatokea, kwa sababu bado umeendelea kufanyaje? Kujaa. Maana wengine wakishajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, wiki moja tu kwisha, mwingine anabaki nusu, inapungua, inakwenda. Kwa hiyo lazima uhakikishe ubaki katika level ile ile ya kujaa. Neno lingine la tatu, neno lingine la tatu lina labda kabla hatujasoma neno lingine la tatu nikupe ile neno kujaa. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 55 utaliona tena. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 55, Biblia inasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu. Haisemi akijazwa, inasema akijaa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 55. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akijaa, sema akijaa. Na Bwana kupe kujaa leo katika jina la Yesu. Bwana kupe kujaa leo katika jina la Yesu. Neno lingine la tatu linalotumika ni kujawa. Sema kujawa. Haya ni maneno matatu tofauti. Neno la kwanza kujazwa, neno la pili kujaa, neno la tatu kujawa. Nataka liingie ili siondoke. Unajipima mwenyewe, umejazwa, umejaa au umepungua. Neno la kwanza, neno la pili, neno la tatu kujawa. Kujawa. Nikupe andiko kujawa. Matendo ya Mitume sura ya 6 Ule mstari wa 3. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 3. Hapo tunaona wakati wanachaguliwa viongozi. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 3, Biblia inasema, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho. Hebu sema wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Wanasema waangaliwe watu sio wenye kujaa, sio wenye kujazwa, wenye kujawa. Kuna tofauti ya kujazwa, kuna tofauti ya kujaa na kuna tofauti ya kujawa. Kujawa maana yake nini? Kujawa maana yake ni kubakia na ule ujazo. Tangu ulipojazwa uliutunza ule ujazo ukaendelea nao, ndio maana ya kujawa. Umebaki umetunza, maana unaweza usitunze. Maana kuna vitu vinavyofanya Roho Mtakatifu amwache mtu, na uzembe nao Roho Mtakatifu anakuacha. Laziness. Unapokuwa mzembe mzembe katika kazi ya Mungu unaondoka, kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu haiji kwako kustarehe, inakuja kufanya kazi katika jina la Yesu. Inakuja kufanya kazi katika jina la Yesu. Kujawa ni kubakia na ile nguvu, unabaki umetunza ile nguvu, inaendelea katika utumishi wako, inaendelea katika maisha yako ya wokovu, ndio kujawa. Na tunaotakiwa wao viongozi wetu wa PCCT ni wale ambao wamejawa, wale ambao nguvu zimeisha. Hapana, tunataka ishara na maajabu zitokee. Sikilizeni niwaambie, ishara na maajabu zisipotokea, muda mwingine kuwavuta watu na kuwaleta kwa Kristo itakuwa ni ngumu. Yesu Kristo, ishara na maajabu zilimsaidia kwa sababu ziliwafanya watu kuwakusanya watu wengine kuja kuona. Kitendo cha kuja kuona, tayari wewe kama mtumishi umepata upenyo wa watu kuwasikilizisha neno. Sema amen. Sema tena amen. Akitokea mgonjwa akaleta ambaye yuko hoi hapa kanisani, akakuta kuna washirika mahali hapa waliojawa na nguvu ya Roho Mtakatifu, akafunguliwa kirahisi. Wataambizana uswahilini huko, wataambizana mitaani kwamba ukienda pale, hata kama mgonjwa namna gani, anafunguka, kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu inaposhuka ndani ya maisha ya watu, inashuka na package ya karama zote za Roho Mtakatifu. Sema amen. Sema amen. Sema amen iliyoshiba kama mtu ambaye amejaa au hajajaa. Sema kwa kujiamini, kwa sababu uliye naye ni mkuu, uliye naye ni Bwana wa mabwana. Sema tena amen. Sema tena amen. Sasa kuna mambo ya kuzingatia ili mtu ajazwe Roho. Kuna mambo ya kuzingatia ili mtu ajazwe Roho Mtakatifu. Mambo ya kuzingatia ili mtu ajazwe Roho Mtakatifu. Namba 1, hakutaandika kipengele C, mambo ya kuzingatia ili mtu ajazwe Roho Mtakatifu. Hatutaimaliza yote, tutamalizia kwenye kipindi cha pili. Namba 1, lazima huyu mtu awe ametubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha. Lazima awe ametubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha. Mithali 28 mstari wa 13, Biblia inasema afichaye dhambi zake hafanikiwi, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Sikiliza, kuna kuungama. Kuungama tafsiri yake ni kukiri kosa au dhambi uliyoifanya. Kama ni mwongo, nasema hakika ni mimi ni mwongo. Sasa ukiishia kwamba mimi ni mwongo na kumwambia Mungu hakika mimi ni mwongo, huwezi kujazwa, kwa sababu hujachukua hatua ya kuachana na nini? Na uongo. Watu wengi wanaenda kuungama kwenye dini zao, lakini hawatubu. Wanaishia kusema kweli mimi Wiki hii nimekula rushwa, kweli wiki hii nimekuwa mwongo sana, kweli wiki hii nimekuwa mzinzi. Wanaishia kuungama lakini hawatubu. Ukiishia kwenye kuungama huwezi kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Lazima kuungama kwako ukusudie kuacha kutoka moyoni pasipo unafiki wa aina yoyote. Ndio kanisa la leo tumekuwa wanafiki sana, tunadanganyana mno. Unaweza ukacheka na mtu mpendwa, habari ya siku, pole, sasa unaumwa. Sasa hiyo pole yenyewe kwa sababu kutana kanisani, lini ulichukua hatua ya kwenda kumuona? Au unajua kabisa huyu mtu alisema jambo fulani akanikwaza, badala ya kumtafutia uzungumze naye kwamba umenikwaza, unacheka naye lakini moyoni mwako una neno naye. Nasema hivi, hapo utakuwa umeungama wala hujatubu. Kwa sababu gani? Kutubu lazima kuambatane na kuacha, na Mungu anajua. Anajua moyoni mwako unachokiwaza, anajua moyoni mwako nia yako ni nini. Kama nia si sahihi, na kuhakikishia huwezi kujazwa. Kwa hiyo huwezi kujazwa, umefunga mlango wako mwenyewe. Na Bwana kusaidie usio mnafiki, na Bwana kupe neema ya kumaanisha katika jina la Yesu. Na sio toba, maana kuna toba ya kiokole siku mazoea. Kila siku natubu lile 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 lile. Yaani hata kama mimi ukinikosea, alafu kafanya yale yale yale, unafikiri mimi nitakusamehe? Mbia toa upuuzi wako hapa. Kila siku hayo hayo tu. Siku utakayoamua kuomba msamaha kwangu njoo, ila sitaki msamaha wako kwanza. Kwa nini? Unaona naomba msamaha leo, kesho hayo hayo. Hakuna badiliko. Huyu nani sasa? Si mnafiki? Nikisema nimekusamehe, niwe nimekusamehe kutoka wapi? Moyoni kweli. Kuna watu wa sehemu fulani kusamehe ni wagumu kweli, mpaka umuhonge. Usipompa kitu hakusamehe. Kama una roho ya watu wa sehemu hiyo, na kuhakikishia kujazwa nguvu itakuwa ngumu. Tulisamehewa bure msalabani, hakuna aliyelipata shilingi 100. Tumesamehewa dhambi za kutosha. Kwa nini wewe utafute kupewa kitu ndio uachilie? Huo moyo lazima utengeneze wewe mwepesi kusamehe, kama vile ambavyo katika Mathayo 6:14 inasema, kama vile muwezi kuwasamehe watu wengine, kadhalika Baba wa mbinguni hawezi kuwasamehe. Lazima na wako msamehe, umwachilie moyo wako ubaki huru, ubaki kuwa wazi kwa ajili ya matumizi ya Bwana. Sema amen. Sema amen. Jambo la pili ili ujazwe ni kuomba. Hebu sema kuomba. Omba Mungu siku zote. Lile neno imewapasa, manake ni lazima, sio jambo la kujisikia, sio jambo la hiari. Na kuomba ni agizo. Sikiliza, hakuna chochote ambacho Mungu anaweza kuachilia pasipo kuomba. Kwa nini? Kwa nini tuombe wakati Mungu anajua yote? Anajua nina njaa ya kujazwa, anajua ninahitaji lile. Kwa nini tuombe sasa wakati Mungu anajua? Siachilie tu. Ni kwa sababu ameweka kanuni ya kuomba. Anasema kila ombaye hupokea, maanake asiyeomba hapokei. Kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 81 mstari wa 10. Zaburi ya 81 mstari wa 10. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. 81 sura ya 10, sura ya 81 mstari wa 10. Biblia inasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Fumbua sana kinywa chako nami nitakijaza. Fungua kinywa mbele za Bwana ni kumwomba Mungu. Tunapomwomba Mungu, Mungu naye anafanyaje? Anatujaza. Bila kufungua kinywa, tukasema ni muda sasa wa kujaza nguvu, ukajukua kama bubu hapa.
Wajibu wako wewe ni kufungua kinywa chako. Hebu sema fungua kinywa chako rafiki yangu. Sema fungua kinywa chako rafiki yangu. Sema amen. Sema amen. Mshangilie Bwana kwa makofi na shangwe na nderemo. Simama juu. Simama juu. Tutaendelea kujifunza kipindi kingine cha pili cha mwishoni. Tutaiangalia kwa kina maana ya maombi, namna gani tunaweza kujibiwa. Tutaona sifa za muombaji vizuri kwenye kipindi cha pili. Tamani kujazwa. Ahadi hii ni ahadi kwa ajili ya watu wote, ni ahadi kwa ajili ya kila aminiye, na ni mapenzi ya Mungu kuona kila mmoja anajazwa nguvu, maana hatuwezi kuendelea na kudumu katika maisha ya wokovu kama hatujajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo inatuwezesha tushinde malango ya kuzimu yanayoshindana na kanisa la Mungu. Ili tushinde malango ya kuzimu, lazima tuwe na nguvu ya kukabiliana na hii nguvu. Sema amen. Sema tena amen. Naomba kama kuna waimbaji wapande huku tuimbe pamoja. Imba kwa kumaanisha, nataka tuzame. Nataka tuzame. Nataka tuzame. Nataka tuzame. Wewe unayeimba, imba kwa kumaanisha. Imba kwa kumaanisha. Imba kwa kumaanisha. Na nataka kukwambia, paza sauti yako kwa nguvu, usipaze kama unanong'ona. Hapa ni mahali pa nyumba ya Bwana, hapa ni mahali pa kujinafasi. Hakuna mtu atakayekuambia unapiga kelele, maana hapa ni eneo maalum kwa ajili ya kumpigia kelele Bwana. Sema amen. Sema tena amen. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atafutapo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu, roho yangu kama ayala, nafsi yangu, roho yangu kama ayala. Imba kwa kumaanisha, nafsi yangu, roho yangu kama ayala, nafsi yangu. Imba kwa kumaanisha, naiona nguvu, roho kama ayala.
Sogelea madhabahu ya Bwana. Wewe ambaye una miguu ya kusogea madhabahu, sogea madhabahu ya Bwana hapa. Biblia inasema nikaribieni nami nitawakaribia. Atafutapo maji ya mto, Baba, nafsi yangu ya kutamani, nijaze Roho Mtakatifu, niweze kuwa karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nijaze Roho Mtakatifu, niweze kuwa karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nijaze, niweze, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Sema ee Yesu, sema ee Yesu, ninakuja kwako mchana wa leo. Baba, nina njaa, nina kiu ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, Baba, sina haki, sina haki, sina haki, bali wewe waweza kunifanya kuwa mwenye haki ya kupokea ujazo. Bwana, ninakuja kwako, wewe chunguza moyo wangu, ingia ndani yangu, peleza moyo wangu, kila dhambi iliyojificha ndani ya moyo wangu nisamehe. Naomba damu ya Yesu nioshe, takasa moyo wangu, takasa moyo wangu, ondoa roho ya usengenyaji, ondoa roho ya usengenyaji, ondoa roho ya usengenyaji. Bwana nitakase, Bwana nioshe nafsi yangu, mwili wangu na roho yangu niwe kamili Shuka, iko nguvu, usishangae. Fungua kinywa chako. Bwana anafanya operation ya kiroho. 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 Bwana wajaze. Jiachie mbele za Bwana. Jiachie mbele za Bwana. Jiachie mbele za Bwana. Ingia katika chumba cha roho yako. Ingia katika chumba cha ndani. Jiachie. Iko nguvu kubwa. Iko nguvu kubwa. Usizuie. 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 Kuna utukufu mkubwa. Kuna utukufu mkubwa. Kuna utukufu mkubwa. Kuna utukufu mkubwa. Kila ambaye pokea, kila ambaye pokea, kila ambaye pokea. Hata sasa bado hujaomba, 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 ili furaha yenu ipate kuwa timilifu, ili furaha yenu ipate kuwa timilifu. Bwana wajaze, Bwana wajaze, Bwana wajaze. Roho wa Pentekoste, Roho Mtakatifu, Bwana, kila mahali penye ukame, Bwana pajaze, Bwana pajaze, Bwana pajaze, Bwana pajaze, Bwana pajaze, Bwana pajaze, katika jina la Yesu. Kila udhaifu, kila udhaifu, kila udhaifu, kila udhaifu huo ukipepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe pepo, ewe pepo, huwezi kusimama mahali hapa, huwezi kusimama mahali hapa, kwa jina la Yesu. Achia ndoa kila moja, achia ndoa kila moja, pepo toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi mtapewa, bisheni